Members of the public provided information that some individuals were manufacturing illicit brew in the area. Acting on the tip-off, officers, together with Nyumba Kumi elders, raided the suspects' premises and recovered the brew along with equipment used in its production.
Tumeweza kupata mitungi 62 ama 62 ya Muna, pombe aina ya Muna, na pia tumeenda pale tukakuta chang'aa ingine ikiwa jikoni, 20 liters of chang'aa. Jana tuliweza kufanya another raid pale ya Kiridara na tukaweza kupata pombe katika boma ya One Ben Theuri, idadi ya 320 liters of Muna iko pale nyuma. This brings a total of 1,570 liters of illicit brew netted since yesterday. Na niseme kwamba huyu Robert mwenye ako hapa nyuma, yeye ndiye the most notorious illicit brewer katika sub county yetu. Hapa kwake ndio ni kama kuna factory ya hii pombe anatengeneza, anauza mahali ingine. Na mahali yako juu tumekuta kama amepotea, nataka aambiwe kwamba tutamtafuta. Sheria itamfuata kwa sababu hatuwezi kubali aendelee kuuza pombe baya katika sub county yetu hii.
Sisi tumeshirikiana, na mimi ningeomba nyinyi wananchi vile vile tuweze kushikana na nyinyi mkono mahali ambapo mnaona mtu anatengeneza pombe na amejificha. Siku hizi watu wamekuwa werevu, wanatengeneza hata pombe ndani ya nyumba zao.
Now, cancer survivors in Taita Taveta County have decried poor health services in the region, saying they are forced to travel to Mombasa and Nairobi for treatment at great personal cost. The survivors say the long travel distances consume time and resources that many patients cannot afford. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, Taita Taveta cancer survivors are